Hata ukiona mtu anatumiwa na Mungu lakini ako na hasira nyingi, huyo ni mtu, ni candidate ya kuombewa. Usifikirie ati ni Mungu anapenda afanye hivyo. Mungu anamtumia lakini ameshindwa kumanage anger in life. Na mambo mengi huwa inatukasirisha, lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba hasira ni kitu tunaweza kumanage. It is a sin of the will. Anger is a sin of the will. So what I say, cigarette is a sin of the will. Alcoholism is a sin of the will. Will yako ikishashika ugonjwa ni ngumu sana kuacha kile kilifanya igonjeke. Kuna magonjwa mengi yanaletwa na will ya binadamu, and we must make sure our will does not submit to anything here on earth. Any addiction, addiction zote ziko kwenye the will of a man. Addiction is a sin of the will. Communication yako na Mungu iko kwenye spirit yako. Roho yako ndio inatakikana itawale mwili, lakini sio mwili itawale roho. But ukiwa mtu wa hasira, mwili yako ndio inatawala roho. Lakini ukiwa mtu amedhibiti maisha yake vizuri, roho yako inatawala mwili. So ni vizuri uangalie, is my spirit in control or my mind and my flesh is in control? Na mwili ikitawala roho, it will not go well with you. It will go ill with you. Utaenda hasara sana na ni hasira za kwako. Wale watu wote mnanyamaziana nyumbani, bibi na bwana mnanyamaziana, hamuongeleshani. You just destroy your destiny. Nyumba mzima mna divert, inaangalia direction nyingine. Kabla mrudi kwa laini ya Mungu, years have passed. Mpaka unaona watoto wameamua kuolewa, and it was not supposed to be that way. Waondokee hii kitu iko nyumbani. Vijana wanaamua kwenda in the world way before they know how to protect themselves. Na ni wazazi wali create an environment ya hasira hapo nyumbani. Watoto wakatoka mapema, wakaenda, they suffer, they commit suicide, they do many things. Na yote ilitokana na mzazi kushindwa na kudhibiti hasira. Hata makanisa iko hivyo. Kama mhubiri ni mtu wa hasira, kuna watu wataondoa kwa kanisa ambao they were meant to stay in that church, to grow in that church, their destiny was in that church, but due to an angry preacher, they go to a church that has no destiny in their life. Sasa unaona watu hawa, they may end up in hell and they were meant to go to heaven because the preacher was angry. Of course, wahubiri wengine wanakasirika kwa sababu washirika wanawachokoza. Na kuna wahubiri wengine wanakasirika kwa sababu wako na hasira ya kizazi, generation anger. Generation anger is very bad kwa sababu it is like part of your nyama, ni kama nyama zako zote zimeroa kwenye hasira. Na kuna hasira ya tabia. Umepiki tabia mahali, umeanza kuona kama hasira inafanya mambo ifanywe haraka. Kuna watu wanafungua biashara, alafu wanaoperate biashara na roho ya hasira. Yenyewe mambo itaenda speed. Maana ukiingia kwa kazi watu wanaenda bio, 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 bio. But at the end of the matter, if the devil helps you to run a business, don't know whether it will go very far. Shaitani akikusaidia kuoperate biashara, of course unafurahi sana. Ukiingia kazini unakuta watu wazima wanatetemeka kama watoto. But at the end of time, shaitani hawezi kukusaidia kufanya kazi iwe mzuri. Msichana wa kazi ambayo unasomea, unafanyia kelele, unagombanisha, will take your children to another direction. Ukiondoka nyumbani unajua na kelele zako uende kazini, na ukiondoka wanashukuru Mungu. Madhe at last ameenda, kafanyie kelele na huko kazini. Huyo msichana umewacha hapa na watoto wako, a product ya anger, will divert your children to another direction. By the time you realize, watoto watakuwa wamepoteza njia. Hasira husubua sehemu hii ya katikati ya mwili, na sehemu hii ya katikati ya mwili ndio imefanya watu wengi walale hospitali. Mguu inaweza kupona na ukuje naye ukitembea hivi, mkono inaweza kutembea hivi, kichwa inaweza kupona, lakini wakati uko na magonjwa ya area hii ya katikati ya mwili, lazima ukae hospitali, lazima wangoje, maana viungo vile viko hapa ndani ya tumbo zinapona very slowly and it can take many years, and those things are affected by anger. Ecclesiastes chapter 7 verse 9. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako. Unaona inathibitisha tena anger inaendaga kwa spirit.
Before anger goes to the spirit, imalizie kwa mwili. Ukikosa kuimalizia kwa nyama, iende kwa spirit. Sasa utakuwa ukiambia watu, mimi nakuanga hivyo. Mimi I'm normally irritated very fast. Na ni wewe uliruhusu hasira iingie kwa spirit yako. Inaitwa bosom. When you are angry, this is the area you affect. Unakuta stomach yako inakataa kudigest kwa sababu ya anger. Unakuta ini lako linatoa bile nyingi kwa sababu ya kukasirika. Hiyo bile inachoma tumbo, ina cause vidonda vya tumbo na vitu vingine ambavyo si vizuri. Na hiyo yote inatokana na anger. Anger will damage your internal organs, and this one makes your life to be short.